Deliver it to our customers.
Kwingineko, huenda changamoto za utumizi wa barabara katika mji wa Malindi zikapata suluhisho ya kudumu baada ya manispaa ya Malindi kupokea alama za barabarani ambazo zinatarajiwa kuwekwa katika sehemu zinazostahili. Ukosefu wa alama hizo mjini Malindi imekuwa chanzo cha idadi kubwa ya watumizi wa barabara kukiuka sheria za trafiki barabarani. Haya ni kwa mujibu wa kaimu meneja wa manispaa ya Malindi, kaunti ya Kilifi, Johnson Mwabati, ambaye amesema kuwa hatua hiyo imechangia pakubwa katika kushuhudiwa kwa changamoto za usafiri kwa watumizi wa barabara hizo kutokana na hatua ya wao kukosa kufuata sheria.
Ni kitu mzuri kwa sababu hata Mheshimiwa Gavana mwenyewe ameweza kuangazia sana nafasi ya kuweza kushirikiana na kampuni za kibinafsi ambayo sasa ni katika mfumo wa public private partnerships ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali inaweza kutekeleza majukumu yake yote hata katika changamoto za rasilimali ambazo tuko nazo.
Kuleta hizo road signs ni njia mojawapo ya kushirikiana under the banner of a public-private partnership with the county government, kusaidiana so that tuweze kudumisha usalama barabarani.
Tulikuwa na mkutano na yeye hapo awali na alikuwa amekubali kuungana na sisi kama municipality ili kuboresha mji wetu wa Malindi katika idara ya traffic ili kuhakikisha kwamba sheria zile za barabarani zinafuatwa vizuri na traffic flows ziko sawa. So tukawa tumeafikiana na yeye kwamba atatengeza hizo signages za barabara ambazo zitakuwa na nembo ya Wazizi na nembo ya Malindi Municipality, kisha atazi hand over kwetu ili tuweze kuzi erect on the ground so that we ensure the sanity in our roads.
Na mtazamaji, bado tuko na mengi kwenye awamu yetu ya pili, lakini tupunge hewa kidogo.